Kweli Yanga mnawaogopa Mamelodi?
Hatuogopi, tunawaheshimu. Kushinda goli moja mbili kwenda mbele inawezekana, lakini ni ngumu. Juzi nilikuwa namwambia president tufanyeje, akanambia tunapaswa tufanye mara mbili ya ubora wetu.
Ya tunavyofanya
Watambe pande zao, pande zetu hawatambi.
pande zetu watambi. Hivi eti kweli Yanga mnawaogopa Mamelodi?
Hatuogopi, tunawaheshimu every opponent ambaye anakuja mbele yetu. Yaani hata wewe itokee siku umekuwa kipa wa timu ambayo tunacheza naye, tutaheshimu kwa sababu tunaamini yule ambaye amekupanga kuna kitu aliona kwamba unaweza kukifanya.
Ukiziangalia angalia mechi zao zilizopita na nini, unaona mkiwapiga, yani mmeonea huruma, wanaondoka na ngapi?
Natamani tushinde zaidi ya goli mbili. Natamani kushinda goli moja mbili kwenda mbele. Inawezekana lakini ni ngumu. Naangalia records zao, waliwahi kufungwa na Lobi Stars ya Nigeria, waliwahi kufungwa na Petro Luanda, waliwahi kufungwa pia na timu nyingine ya Nigeria. Lakini ukitazama recently performance yao katika misimu minne wameishia robo finali mara tatu, nusu finali mara mbili katika misimu mitano. Katika hizo nafasi zote wametolewa na El Ahly, wametolewa na Wydad, wametolewa na Petro Luanda. You see those guys ni giants wa Africa. So you have to pull up. Juzi nilikuwa namwambia president tufanyeje, akanambia tunapaswa tufanye mara mbili ya ubora wetu ili tuweze kufunga hizi club.
Ya tunavyofanya.
Na akasema inawezekana kwa sababu wakati tunaanza shirikisho msimu uliopita hatukuaminiwa, lakini tukashinda timu zote kubwa ambazo tuliweza kuzipambania nazo tukaweza kufika finali. Tulimfunga, okay, fine. Inawezekana hizi timu ni ndogo, lakini unaenda kumshinda away Marumo Gallants, unashinda away dhidi ya Rivers United, unashinda away dhidi ya USM Alger Mwarabu, unashinda away dhidi ya Club Africain, unashinda away dhidi ya TP Mazembe. Nafikiri hii ilikuwa inakupa kwamba tunakwenda wapi.
Oh, yeah.
Kwa bahati mbaya Yanga iko Tanzania, lakini performance ya Yanga ambayo tunayo sasa hivi ingekuwa ni klabu ambayo iko Nigeria, iko Congo, iko Mali, nafikiri watu wangeongelea tofauti. You have Pacome, Diarra, Aucho, Bacca, Jobu, hawa wote wana experience ya mashindano ya kimataifa, wamecheza AFCON. Sasa nafikiri kwa bahati mbaya tu Yanga iko Tanzania. Yaani kama wewe leo hii unavyokuona sasa hivi itokee bumba upate mijihela, kuna watu watasema mambo yao, kachukua msukule, kahongwa, kafaniko. Watu huwa hawaamini kwamba maisha yanabadilika.
Oh, yeah.
Huwezi kuendesha gari kwa kupitia leseni ya babu yako.
That's bad. Niambie, unakuwaga comfortable sana kufanya kazi na Ommy Dimpoz, ni mwana Simba yule, lakini yuko kwa upande wenu Yanga.
Inawezekana, hakuna shida kwa sababu maisha, unajua football watu wengi huwa zamani walikuwa wanawekeza zaidi katika eneo la, kuna mambo matatu. Kuna professionalism, alafu kuna ushabiki, alafu kuna passion. Haya ni mambo matatu tofauti ambayo hatupaswi kuya mix. Tukia mix tunapoteza mwelekeo. Yaani hauwezi kumwajiri mtu kwa sababu ni Yanga, kwa sababu ni Simba. Unamwajiri mtu kwa sababu ni professional. Professional yake ndio itamfanya awe loyal, lakini vile vile kwa sababu ni expert, unategemea kitu bora atakufanyia. Kwa hiyo kufanya kazi na watu kama kina Omi ambao ni mashabiki wa timu nyingine, ule ushabiki wake anauweka kazi, anaweka pembeni, anaweka kazi yake. Kwa sababu mwisho wa siku Weriki itabidi ukate hicho kipande. Mwisho wa siku ule ushabiki wako hauwezi kukuletea chakula mezani.
Hivi hamjawahi kumwambia hata Ommy bana, hii inaleta picha mbaya mtani, basi yeye mwamia Yanga bana?
Hawezi. Na hatutaki, kwa sababu hatutaki mashabiki mamliki.
Hawezi amia Yanga?
Yaani hatujawahi kukaa kufikiria kumbadilisha mtu ahame timu aliyo aje timu nyingine. Kwa sababu
Hatoi sasa siri za huku kwenu.
professionalism, that's the good thing. Kwa sababu how many players tunao ambao wamewahi kucheza ukoloni huko na sasa hivi wamepata uhuru wanacheza Yanga.
Eti wamepata uhuru.
Kwa hiyo at the end of the day kinachoangalia zaidi ni professionalism.
Yeah.
Hivi nani ambaye anajua siri za timu kama mchezaji?
Yeah, true thing.
Lakini anahama, anakuja upande wa pili, anacheza na anafunga na jana alikuwa kule, anakuja huku anafunga, anafanya, anabusu. Kwa professionalism is the thing.
Jezi yake.
Na ndio kitu ambacho we need to improve kwenye soka la Tanzania.
Yeah. In very
Nani Morrison?
Morrison kwa Yanga ni familia.
Ni kila kitu. Of course, unajua Tanzania, unajua mimi sijui, lakini nimesafiri baadhi ya nchi.
With no cruel gesture, Tanzania ni sehemu salama na bora nimewahi kushuhudia katika bara la Afrika tokea nimeanza kwenda nchi mbalimbali. Kuna nchi ukienda katika kila kitu, kuanzia vyakula, utamaduni, mentality za watu, hospitality.
Kwa upande gani?
Unaenda nchi unakuta hela, yani huwezi kuisoma namba za zile hela, yani imechaka kiasi kwamba yeye ndo anajua hii ni shilingi ngapi. Yani economically kuna baadhi ya nchi ukienda, e bwana, kuna nchi nilienda, sitoitaja jina, katika watu 30 unaokutana nao 10 wanakunyoshea mkono, tunaomba hela chakula, tunaomba hela chakula. Kwa Tanzania ni moja ya sehemu salama kuanzia vyakula, hospitality. Tanzania ndo sehemu unatoka unaenda mtaani, unaenda labda kwa pale kwa Macjuice, unakutana na mwana, mnapiga story masaa 6, mnaongea, mnakunywa juisi, mnamaliza, mnaondoka, hamuulizani majina, mnacheka katika ile story zenu.
True say, true say.
Katika maneno 100 mtakayoongea, maneno 50 ni matusi na hakuna atakayechukia. Na mnaondoka hapo, mnaishia, mnapiga story, si nani Yanga kafanyaje?
Speaking of matusi, Priva, inaonekana Morrison alifundishwa matusi sana kuliko hata Kiswahili chenyewe.
Mara nyingi duniani kote, okay, nature ya mwanadamu inasema hivi, ukienda kujifunza lugha ya mtu mwingine, cha kwanza unaanza kufundishwa matusi. Ni kweli? Kwa nini watu wanajifunza matusi kwa asilimia kubwa?
Inategemeana na mtu gani anakutana naye. Kwa mfano,
Usinitolee mimi mfano, mtolee Ally Kamwe mfano.
nakupa mfano. Sasa Ally Kamwe siwezi kumzungumzia.
Twende tumpeleke moja kwa moja. Tunamzungumzia Morrison.
Yes.
Amefundishwa matusi sana kuliko hata lugha yenyewe.
Labda kwa jinsi ya watu wanavyoongea naye. Lakini mimi nimeshakaa na Morrison so chini ya mara 10. Sijawahi kumsikia akiongea matusi. Maybe kwa sababu mimi labda naongea naye vitu vingine. Wewe inategemea jinsi gani wewe unavyoongea na mtu.
Interact naye.
Yes.
Sasa sisi tunazungumzia mitandaoni. Unajua image ya mtu iko mtandaoni. Unajua wewe unavyoongea naye ni wewe unamuona, lakini mtandaoni ni wengi wanamuona.
Mtandaoni. Ashawahi kumtukana mtu mtandaoni?
Bro, unaenda kule kwenye mpira?
Yes.
Thank you so much. River, back to you.
Morrison is a good guy, really good guy. Ni mtu mcheshi, ni mtu ambaye of course anatamani kuwa kama, unajua iko hivi, mimi nikijifunza lugha fulani, the way nitakavyoiaddress ile lugha ni tofauti na yule mwenye ile lugha yao. Kwa hiyo Morrison amekuwa ni mtu ambaye ana engage na watu tofauti tofauti. Alafu ni mtu mcheshi. Alafu yule jamani ana akili vibaya mno. Nafikiri watu kutoka Ghana, Nigeria hapa wako vizuri. Nilikuwa nakupa ile story ya nchi mbalimbali. So mtu kama Morrison, let's say watu wanavyokuja hapa, wachezaji wengi sana wamekuja hapa wameoa hapa hapa. Why? Kwa sababu Tanzania ni mmoja. Nikisikia kisiwa cha amani, nafikiri ni kisiwa cha amani, alafu ni kisiwa kizuri zaidi ambacho kuna manchi yana magorofa, yana manini, yana manini, lakini hakuna amani. Tanzania hakuna nchi ambayo Afrika naweza nikaifananisha. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi interaction ya hawa wachezaji kuja hapa kuenjoy, kurudi mara kwa mara. Kuna wachezaji wameacha wake zao hapa, wanacheza nje huko, lakini wameacha wake zao. Unakuta mchezaji ni Mkongo, mke wake yuko hapa, yeye anacheza nchi nyingine.
Sema Mayele.
Mimi sijasema kuna mchezaji ameacha mke.
Unamsema Mayele kwani?
Kwa hiyo wachezaji wengi hapa wameoa, wameacha familia zao hapa, lakini pia Watanzania ni watu wakarimu sana.
Priva, kwani Yanga mna majini?
Majini. Tafsiri ya majini, tafsiri
Maana Fiston alisema mnamtupia majini nyinyi.
sijajua kwa sababu zile ni alikuwa afikiri alikuwa interact na public. I don't know alikuwa anamaanisha nini, lakini is not the conversation ambayo I wanted it to go on, kwa sababu kwanza Mayele ni mchezaji wa zamani wa Yanga. Mchezaji yoyote wa zamani wa Yanga, mimi binafsi, mfanyakazi yoyote wa zamani wa Yanga, haijalishi atafanya chochote kile katika mitandao ya kijamii kiwe negative kwa Yanga au hata kwake, siwezi kuinteract kwa sababu still bado nina ile connection baina yangu mimi na yeye. Ashapita kwenye yule ni familia. Kwa hiyo mimi ikitokea mwanafamilia mwenzangu ameongea chochote kile ambacho maybe kilikuwa na negative perceptions au kilitafsiriwa tofauti, siwezi kwenda kuanza kufight au kuanza kucomment. Kwa hiyo huwa naliacha kwa sababu najua pengine kuna watu walio target, alikuwa na sababu zake. Kwa hiyo huwa ni kama nianze kwenda kuinteract na mdogo wangu au dada yangu, kaka yangu katika social media.
Ni mambo ya familia.
Kwa hiyo I don't know alikuwa anamaanisha nini, alikuwa analenga nini hiyo?
Lakini hapo uko ofisini ya?
Hiyo mnazungumza kifamilia.
Of course, mimi mpaka leo mimi sometimes best mimi wachezaji wengi mimi huwa naongea nao. Wengi na chatting nao, naongea nao. Hata kama kuna jambo nataka kumshauri, naweza kumtumia message bana, naona kama ile aliko sawa.
Au kumcheki hiyo ya majini?
Hapana, hapana, hapana.
Ogopa.
Sikumcheki. No, kwa sababu sikujua perceptions yake ilikuwa nini na sikutaka kuingia kwa sababu tayari nilishaona
Mtafaruku.
lishaleta tafsiri tofauti tofauti, so sikutaka kuliengage nao.
Waambie kitu chochote mashabiki wa Yanga kuelekea mechi yenu kubwa kabisa na Mamelodi.
E bwana, tunawaambia Mamelodi watambe pande zao, pande zetu hawatambi.
Pande zetu watambi.
Kwetu ni kwetu, kwao kama kwetu. Tukutane kwa Mkapa.